Angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama?
Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, nikukaribisha katika kipindi hiki maalumu, kipindi kinachokujia, kipindi cha Kwaresma ambacho kinakujia kupitia chaneli yetu hii. Kipindi hiki kinaandaliwa na idara ya mawasiliano ya Jimbo Katoliki la Geita, kikiletwa kwako na mimi Padre Salvatori Magangila, ambacho ni kipindi kinacholenga kukupatia wewe mtazamaji, kukupatia wewe ndugu yangu kujua nini kifanyike kipindi cha Kwaresma. Na hivyo basi mada yetu tutakayozungumzia leo, tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na nini lengo kubwa la kipindi cha Kwaresma, na Mkristo Mkatoliki na wewe ndugu yangu na hata mwanadamu yeyote, Mungu amekusudia tufanye nini katika maisha, ambapo kipindi cha Kwaresma kina lengo la kusisitiza na kukazia jambo hilo. Tumefahamu kwamba katika historia ya maisha au mzunguko mzima wa maisha ya mwanadamu, mwanadamu kwa asili yake ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na mwanadamu ameumbwa kwa lengo moja la kumfikia Mungu. Mtakatifu Agustino wa karne ya tatu amesema, mioyo yetu haitatulia mpaka itulie kwako wewe, e Mungu. Mtazamaji wangu, katika kipindi hiki cha Kwaresma ambacho ni mfungo wa siku 40 kwa kadiri ya utaratibu uliowekwa na Kanisa Katoliki pamoja na makanisa mengine shiriki kama yanavyotajwa na Mtaguso wa Pili wa Vatikano katika ile hati inayoitwa Mwanga wa Mataifa, Lumen Gentium namba 16, ambayo inataja kwamba Kristo ameliacha kanisa moja takatifu Katoliki, lakini hakuwa mnyimi, ameweza kuendelea kufunua wokovu kwa makanisa mbalimbali ambayo Mtaguso wa Pili ametaja kwamba ni makanisa shiriki. Na hivyo basi katika kipindi cha Kwaresma kimewavuta wengi, kimewekwa utaratibu ule na Mama Kanisa Katoliki. Tunaanza na siku ya Jumatano ya Majivu kwa kupakwa majivu usoni, tukiashiria alama ya kwamba sisi tumejidhili, sisi hatuna thamani kubwa mbele ya Mungu. Ukiangalia katika sala ya Azaria, Abednego na Mishaeli katika kitabu cha Danieli, walipotupwa katika tanuru ya moto, walimlilia Mungu wakasema, E Bwana Mungu, sisi tumekuwa duni kuliko viumbe vyote, hatuna nabii, hatuna kuhani, wala hatuna mfalme, wala hatuna altare, wala mahali pa kutolea sadaka. Kwa hiyo ile hali ya kukosa thamani, kanisa limechukua alama ya kupakwa majivu, alama ya kuonyesha kwamba sisi tuko duni, tu wanyonge, hatustahili tena mbele ya Mungu. Hayo hayo majivu yametumika kama alama ya kuonyesha mwisho wetu, kwa sababu sayansi inakubali kabisa popote kwamba kitu chochote kinapochomwa moto, kitu chochote kinapoangamia, iwe kuni, iwe karatasi, iwe ubao, hata waya wa umeme, mwisho wa siku kinageuka kuwa majivu. Kitendo cha sisi wanadamu tukiongozwa na utaratibu huu ambao kanisa limeuweka, na nikasema baadaye hata makanisa shiriki yamevutiwa nao na kukiri ukweli huu, na ndio maana Wakristo wengi wa madhehebu mbalimbali kanisa Katoliki inapofika siku ya Jumatano ya Majivu wanavutiwa nao kumiminika kwenda kupakwa majivu, kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba hiyo ndio njia yetu, kwamba sisi wanadamu tunapita, na katika kupita kanisa limeweka hiyo alama ya kuchukua ishara ya mwisho wetu na kupakwa katika paji la nyuso, kukiri kwamba siku moja tutakuwa hatupo tena. Kwa hiyo padre anapopaka majivu anaeleza kwamba mwanadamu, kumbuka huo mavumbi na utarudi mavumbini. Lakini vile vile maneno mengine yanayotajwa katika hiyo ibada ya kupaka majivu yanasema tubuni na kuamini Injili. Sasa ndugu zangu, ndugu mpenzi mtazamaji wangu, katika chaneli hii leo nataka nikupeleke katika kiini cha hilo neno tubuni na kuiamini Injili. Kwa nini mwanadamu anaalikwa kutubu? Kwa nini mwanadamu anaalikwa kuiamini Injili, ambapo kwa ajili hiyo kanisa limeweka kipindi maalumu cha siku 40 kana kwamba cha kubadilisha mwenendo mzima wa maisha?
Kuachana na mambo yote ambayo yanampoteza mwanadamu na kuanza kushikamana na yale mambo yanayomuinua mwanadamu na kumfanya arejee kwake Muumba. Mtazamaji wangu, agizo la Yesu Kristo ambalo limetajwa katika Injili ya Marko, wakati umefika na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili, ni mwaliko kwa sisi wanadamu wote, kwangu mimi na kwako wewe mtazamaji unayenitazama hapo, kwamba mwanadamu katika karne zote na kwa namna mbalimbali daima ana tabia ya kumkimbia Mungu. Mwanadamu ana tabia ya kupiga mbio kumtoroka Mungu. Ukienda katika kitabu cha Mwanzo tu sura ya kwanza, sura ya 3, utaona Mungu alipowaumba wale wazazi wetu wa kwanza Adam na Eva, amewapatia dunia nzuri, amewapatia bustani, amewapatia wanyama, kila kitu kizuri. Lakini tayari Adam na Eva tayari wanatamani kumkimbia Mungu, wanatamani kwenda kwenye yale maisha ambayo yanayovutia. Shetani amekuja kwa alama ya nyoka pale, akamshawishi kula tunda, na baadaye Adamu Eva kwanza anapokea ushawishi huo, na baadaye Adamu anapokea ushawishi, na baadaye tayari hawa wamemkimbia Mungu. Mungu anatembea bustanini muda wa mchana, anauliza Adamu yuko wapi? Nimejificha kwa sababu ni uchi. Tayari hawa wamepoteza urafiki. Na hilo limeendelea katika mtiririko huo mpaka nyakati zote. Ndio maana baadaye Mungu amemuinua Ibrahimu na kuanza kumueleza ahadi ya ukombozi, amekuja kumuinua Musa, na baadaye amekuja kuwainua waamuzi, amekuja kuwainua manabii. Katika historia nzima ni jitihada za Mungu kumtafuta mwanadamu anayekimbia, anayemtoroka. Ndugu zangu, kipindi cha Kwaresima tunatanguliwa na hiyo Injili ya Marko, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Mwaliko kwako wewe mwanadamu, mwaliko kwangu mimi. Safari yetu ya maisha tunatakiwa tufike mahali tujirudishe sisi wenyewe kwa Mungu. Tujizuie kuendelea kuifuata njia ambayo itatupoteza. Tujizuie kufanya jitihada ya kuambatana na ulimwengu huu. Tujizuie kuvutiwa mno na mambo ya kimaisha ambayo mwisho wa siku yanaenda kututumbukiza shimoni. Kipindi cha Kwaresima ni kipindi sasa cha kurudi. Ni kipindi cha kuanza kumtafuta tena Mungu tuliyekuwa tumemwacha. Kama nilivyosema, ni tabia ya mwanadamu kumwacha Mungu kwa maelekeo ya aina mbalimbali. Maelekeo ya ukaidi, maelekeo ya dhambi, maelekeo ya mizizi ya dhambi ambayo tunafundisha katika katekisimu ya Kanisa Katoliki. Mizizi ya dhambi ipo zaidi ya 7, lakini inajulikana: uchoyo, uchafu, ulafi, tamaa, kiburi, majivuno na ulevi. Lakini mizizi ipo zaidi ya 7, mtazamaji wangu. Ni maelekeo ya dhambi. Kipindi cha Kwaresima kinatutaka tujinasue kutoka kwenye mazingira ya kuzivunja amri za Mungu, ambazo hizi amri za Mungu ni maelekezo ya Mungu. Mwanadamu akiyafata anaishi kitakatifu. Anaposhindwa kuyafata hayo maelekezo ya Mungu na kutamani kufata njia yake mwenyewe, anaingia katika dhambi. Kipindi cha Kwaresima kinatuambia tubuni na kuiamini Injili. Mungu ametutaka katika maisha yetu ya Ukristo, maisha yetu kama wanadamu wa kawaida, kwa kweli, kwa kuwa tumeumbwa kwa sura na mfano wake, tuweze hatimaye kufanana naye. Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 48, Yesu anasema, mtakuwa watakatifu kwa kuwa Baba yenu wa mbinguni ni mtakatifu. Mtakuwa wakamilifu kwa kuwa Baba yenu wa mbinguni ni mkamilifu. Mtazamaji wangu, turejee sasa katika nini kifanyike. Kipindi cha Kwaresima kinatutaka tufanye nini? Je, kinatutaka tuendelee kufurahia maisha tu kama wanavyosema wanadamu wa leo, ponda mali kufa kwaja? Kipindi cha Kwaresima tumeambiwa tufunge. Je, mimi na wewe tumeweza kukaa na kutafakari ulazima wa kufunga, umuhimu wa kufunga, namna ya kufunga, sababu za kufunga, ni kwa nini tufunge? Mtazamaji wangu, Mwili wa mwanadamu umejaa vichokoo vingi. Nafsi ya mwanadamu na asili ya mwanadamu amejaa wingi wa tabia ya kutamani kujitegemea, amejaa wingi wa maelekea ya kutamani kujikamilisha kwa kila namna. Mwanadamu anatamani kujikamilisha kwa kila namna. Mwanadamu anatamani kufurahia vyakula, mwanadamu anatamani kufurahia vinywaji, mwanadamu anatamani kufurahia uvaaji wa nguo nzuri, nguo za kifahari, wengine wenzetu labda kina mama pia hata nguo za mitindo nyingine kwa kweli inamfurahisha yeye mvaaji, lakini kwa watazamaji hasa kina baba ni changamoto, na vingine zinauzwa gharama. Wengine wanatamani mambo ya muziki na burudani, mambo ya entertainment za kila namna. Lakini pia siku hizi hata wimbi kubwa la aina ya starehe zinazidi kuongezeka. Wengine vijana wanatumia vileo, sigara, wengine wameanzisha hata hayo vitu yanaitwa mashisha, unakuta vijana wanavuta hayo, wamechomeka mlija kwenye machupa, wanavuta, wanafurahi. Mtu akivuta unaona mpaka macho yanakuwa mekundu, anasema ndio yuko duniani. Wengine miziki ya kuweka masikioni, wengine TV kuangalia, wengine maongezi ya simu na kadhalika. Kwa kadiri ya utaalamu wa kisaikolojia na kwa kadiri ya maarifa ya kiroho, asilimia kubwa ya vitu vingi ambavyo vimejaa ni vya fahari za ulimwengu huu, si rafiki kwa roho, si rafiki kwa maendeleo ya kiroho. Vingi vinamwangamiza mwanadamu. Ndugu zangu, tukichota kidogo katika mafundisho ya kanisa, kwa sababu kanisa letu Katoliki lina hazina kubwa ya mafundisho. Chanzo kikubwa cha mafundisho ni maandiko matakatifu ambayo ni Biblia takatifu kutoka Agano la Kale na Agano Jipya, lakini pia kuna mapokeo ya kanisa ambayo pia yametokana na baadhi ya tamaduni na mafundisho ya mitume, lakini vile vile kanisa Katoliki linachota mafundisho yake kutoka katika mahubiri ya mababa, na tunapoongelea mababa ni wale vile vile wanajulikana kama mababu wa kale, mababu walioikiri imani mwanzoni. Tunao mababa wengi, kuna kina Mtakatifu Bazili, kuna kina Mtakatifu Gregori wa Naisa, kuna kina Mtakatifu Yohane Krisostomo na kuna kina Mtakatifu Atanazi walioishi karne ya kwanza. Kanisa limekusanya baadhi ya sehemu ya mahubiri yao mazuri na kuyaweka katika mtiririko wa sala ambazo mafundisho mazito yamewekwa. Ukisoma katika homilia ya Mtakatifu Petro Chrysologus, homilia ya Mtakatifu Petro Chrysologus juu ya Kwaresma na juu ya umuhimu wa kufunga, kusali na kutenda matendo mema, yeye amesema kama ifuatavyo. Amesema kwamba yapo mambo matatu kwa mwanadamu, na tunapoongelea mwanadamu hii haijibani kwa labda kwa Mkatoliki peke yake, labda kwa Mkristo wa madhehebu mengine, Mprotestanti, Anglikana, Lutherani, hata wengine, inawahusu wote, hata Muislamu, hata nani, kwa sababu binadamu wote kabisa, awemo Muhindu, Muislamu, Mkristo, nani, wote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Wote tumeumbwa ili siku moja tukutane na Baba yetu wa mbinguni. Na kumbe Mtakatifu Petro Chrysologus anapokuelezea tufanye nini katika kuishika vizuri kipindi cha Kwaresma, amesema kwamba tuyazingatie haya mambo matatu, ambayo haya mambo matatu yanasaidia imani ya mwanadamu. Imani yako mtazamaji wangu, imani yangu mimi Mkristo inaimarika, inakuwa imara zaidi. Ina mambo matatu yanafanya imani inaimarika. Jambo la pili linafanya ibada yangu mimi Mkristo, ibada yako wewe unaposali kwa namna yoyote ile, ukiyazingatia haya mambo matatu, la kwanza inafanya imani inaimarika, la pili inafanya ibada inakolea, halafu jambo la tatu inajenga na kukuza fadhila. Inajenga na kukuza fadhila. Sasa hayo mambo ameyataja ni nini? Jambo la kwanza ni kusali. Na tukiongelea kusali, utakubaliana na mimi mtazamaji wangu kwamba kila mwanadamu anahitaji kusali. Hayupo mwanadamu ambaye yeye hahitaji kusali. Sala zinahitajika kila wakati tunapoingia katika hofu, wakati tunapoingia katika mashaka, tunapoingia katika changamoto ikiwemo magonjwa na changamoto za aina nyingi. Sala inahitajika. Halafu jambo la pili ni kufunga. Katika historia ya mwanadamu popote pale, Ukianza na hawa mababu wa kale katika kanisa Katoliki kama nilivyokusimulia, mapokeo ya utamaduni wa kusali umeibuka kutoka kwa wamonaki. Wamonaki walikuwa ni watawa wa kiume waliokuwa wanaamua kuacha maisha, wanaondoka kwa wazazi wao. Mtoto anazaliwa anaagana na baba yake na mama yake, wanakwenda wanakaa huko peke yao, wanaanzisha maisha ya kukaa katika monasteri na pengine walikaa porini. Mtakatifu Antoni wa Misri, sikukuu yake tunaadhimisha tarehe 17 mwezi wa kwanza, ni miongoni mwa hawa mababu walioamua kwenda kukaa maisha ya kusali pekee kwenye mapango na kwa ukimya na kwa unyamavu, na kwa kufanya hivyo waliweza kukutana na Mungu na kuwa karibu naye, na wakaweza kupambana na vishawishi vya aina mbalimbali, wakaweza kupambana na dhambi, wakaweza kupambana na mitego ya shetani, wakaweza kupambana na vitisho hata vya mapepo na kila namna. Sala ina nguvu kubwa sana, ina nguvu kubwa sana ya kuweza kumshinda shetani, kupambana na mapepo na kubaki salama kama watoto waaminifu wa Mungu. Kwa hiyo Mtakatifu Petro Chrysologus amesema yapo mambo matatu yanayosaidia. Cha kwanza, imani iimarike. Cha pili, ibada ya mtu ikolee. Halafu cha tatu, fadhila, akomae kifadhila, fadhila zake ziimarike. Na ukiongelea haya mambo matatu, mtazamaji wangu, unajikuta kwamba umeongelea ule utakatifu wa mwanadamu aliyousema Bwana wetu Yesu Kristo, Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 48. Mtakuwa wakamilifu kwa kuwa Baba yenu wa mbinguni ni mkamilifu. Sasa Mtakatifu Petro Chrysologus ameyafafanuaje haya mambo matatu? Amesema kwamba kusali, kufunga na kutenda matendo ya huruma kunafanya imani inaimarika, ibada inakolea na fadhila za mtu zinakuwa zaidi. Amefafanuaje? Akasema kwamba kila mwanadamu, kama nilivyosema, tukianza na sisi wa Kristo, tukija hata na wale waamini wenzetu wa madhehebu mengine, Protestanti, Anglican na Lutheran, na hata wale wa dini nyingine ambao wanamkiri Mungu mmoja, wakiwemo ndugu zetu Waislamu. Kila mwanadamu anapoanza kusali, sala ni nini kwa mwanadamu mbele ya Mungu? Sala ni kama hodi. Sala ni kama kengele. Tunapoanza kusali, sisi Wakatoliki tuna sala ambazo mara nyingi tumefundishwa na tumezishika tangu utotoni. Tunapoanza kusali, unaanza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunasali labda Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Tunasali salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Tunasali hata kanuni ya imani, tunasali sala ya asubuhi. E Baba yetu Mungu mkuu, umenilinda usiku huu, nakushukuru kwa moyo. E Baba, Mwana na Roho, nilinde tena siku hii. Tunasali sala ya jioni, tunakushukuru Mungu kwa mapaji yote uliyotujalia leo na kadhalika. Sala ni hodi, anaelezea Mtakatifu Petro Chrysologus, sala ni hodi tu. Sala yoyote ni kama kugonga hodi. Sala yoyote ni kama kupiga kengele. Mnakumbuka tunapoingia katika misa takatifu, kanisa lina ishara ya kugonga kengele. Linapogonga kengele, waamini wanaambiwa sasa tayari, waliokuwa wamekaa wanainuka, mpiga kinanda anaanzisha wimbo na kadhalika, mambo yanaanza. Sala ni hodi, sala ni kengele. Sala tunaweza tukaifananisha pia na honi ya gari. Mara nyingi watu honi kwenye gari ni kitu ambacho kimewekwa kwa ajili ya kuwafahamisha watu, kuwafanya washtuke. Ndio kazi ya honi. Honi inapopigwa mtu aliye barabarani amejisahau, kumbe kuna gari inakuja, anashtuka. Honi vile vile inatumika kuashiria kwamba jamani, hebu kuweni makini kidogo. Ndio maana basi pale stendi linapotaka kuondoka huwa linapiga honi fefe fefe, sio kwamba linataka limwambie mtu fulani apishe njia pale, hapana, lakini linapopiga hodi linamwambia jamani, kama kuna abiria ana mpango wa kwenda na hili gari, sasa linaondoka. Kwa hiyo honi ni taarifa tu. Sala ni taarifa tu. Sala ni kumfanya tu Mungu atege sikio. Tunatumia lugha ya kibinadamu. Mungu atege sikio. Mungu azingatie kwamba kuna mtu anamtafuta, kuna mtu anataka kuongea naye. Kumbe tunaposali sala zozote zile, ile ni hodi tu, ile ni kengele tu, ile ni kama tu angalisho kwamba Mungu, mimi kiumbe wako niko hapa, ninalo neno la kukwambia. Ndiyo sala daima inafanya hivyo. Tujiulize ndugu zangu, mimi na wewe mara ngapi tumekomea katika stage hiyo tu ya kusali, ya kumpigia tu Mungu hodi ngo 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 ngo, halafu Mungu anashtuka kuanza kusikiliza, hatumwambii chochote, tunabaki tu kimya. Kumbe amesema jambo la kwanza ni sala. Lakini sala kwa muktadha wa kipindi cha Kwaresima inatakiwa isindikizwe na nini? Mtazamaji wangu, msikilizaji mpendwa wa channel hii, Jambo la pili alilofafanua Mtakatifu Petro Chrysologus ni kwamba sala sasa inatakiwa isindikizwe na kitu cha pili kinaitwa kufunga. Mafungo wanaita fasting, kujikatalia, kujinyima, kujitenga na kujiachisha, kutokujiruhusu kufurahia kitu fulani. Hiyo ni kufunga. Unaachana na kitu fulani, una stop, unajizuia kufurahia haki fulani, unajizuia kupata burudani fulani, unajizuia kupata furaha fulani, unajitenga nayo. Na nini sasa kazi ya kufunga? Kufunga, unapokuwa umejizuia kitu hicho, hebu jifananishe kama uko ndani ya chumba kinastahili kuwa na umeme, wewe ukazima taa. Ulikuwa na mwanga, sasa uko gizani. Hebu angalia jinsi ambavyo nyumba ina mfumo wa maji, maji sio ya SEUWASA, DAWASA, GEUWASA na kadhalika, mifumo maji yanakuja, halafu unaamua kujikatia maji. Ndani panakuwa hakuna maji tena. Unaanza kuhangaika mwenyewe kwa sababu mwanzoni ulikuwa na haki ya maji, lakini sasa hauna maji tena. Hebu angalia mtu ambavyo unaweza ukaamua kwa makusudi ukaamua kujinyima chakula. Watu wanapenda vinywaji, unaamua kusema sasa sinywi bia, sasa sinywi waini. Mtu anapenda kunywa chai, anasema nitakunywa chai bila sukari. Mwingine anaamua kujinyima kula chumvi bila sababu. Kwa sasa hebu fikiria unapofanya hicho kitendo cha kufunga. Kufunga ni kujikatalia kama nilivyosema, kujizuia, kujiepusha kupata furaha fulani au privilege fulani. Mwisho wa siku, mtazamaji wangu, unakuta kwamba hii roho na nafsi ya mtu inaponyimwa inaanza kutapatapa, inaanza kuhangaika. Nafsi ya mtu inaponyimwa kitu fulani ambacho inakipenda inaanza kusononeka, inaanza kujikuta ina upweke, inakuwa na ule uhitaji, inaanza sasa kumtafuta Mungu. Roho zetu hizi, roho yangu na roho yako mtazamaji, zina tabia kwamba zinaposhibishwa kwa mahitaji yake na nafsi zinaposhibishwa, tulihitaji chakula tumepata chakula, tulihitaji umeme tunapo, tumehitaji kulala tuna magodoro mazuri ya sponji tunalala kwa furaha tena vono, tumehitaji gari tunasafiri kwenye magari mpaka tunaweka na viyoyozi, jasho halitoki, maisha yote raha raha. Tukiingia ndani tunakaa kwenye kochi, tena tu kukaa kwenye kochi haitoshi, kuna namna nzuri ya kuegemea na kustarehe. Chakula kimepikwa vizuri, wale mlio na familia, kina baba kina mama, mama kaandaa vizuri chakula, unafika unakula chakula, hakuna mahangaiko, roho ina relax. Roho ina relax. Anasema Mtakatifu John wa Damasco, John wa Damasco anasema kila mara roho inaposhiba, kila mara mwili unaposhiba, roho inakonda. Kila mara mwili unapofurahi na kushangilia, roho inahuzunika, roho inakosa raha. Anasema kinyume chake, tunapoamua kuunyima mwili unaanza kuteseka. Tunapoamua kuinyima nafsi yetu inaingia katika mateso, roho inanenepa, roho inashamili, roho inastawi. Tunapojinyima anasa fulani za dunia kama nilivyosema, kutumia magari, kutumia AC, tumejinyima vitu fulani. Wakati fulani madaktari, hata unasikia Dr. Janabi kila siku anatangaza jinyime kitu fulani, jinyime chumvi, jinyime mafuta. Wanasema kufunga wakati fulani ni kwa faida za kiafya tu. Una blood pressure, sijui una cholesterol, ukajinyima tu kutembea kwa gari, unakuwa unatembea kwa mguu kilomita 2 kwenda kazini, unatembea wapi? Ni aina mojawapo ya kuishi kwa lazima, lakini inakuletea faida ya kiroho. Kwa hiyo Mtakatifu John Damasco anasema roho unapoinyima, mwili unapounyima zile fursa mbalimbali, roho inanenepa sasa, roho inastawi sasa, roho inashangilia. Mtazamaji wangu, nikurudishe kwenye yale mahubiri ya Mtakatifu Petro Chrysologus ambapo amesema mambo matatu yanaifanya imani ya mtu inaimarika zaidi, halafu ibada ya mtu inakolea, inakuwa na nguvu zaidi, halafu vile vile huruma inaibuka zaidi, matendo ya huruma yanaibuka, anakuwa na ile fadhila. Matendo ya huruma yanaleta fadhila. Jambo la kwanza ni kusali. Nimeongea kusali ni kule kumlilia Mungu, ni kupiga hodi kwa Mungu na kumpelekea shida. Halafu kufunga inaitwa kwamba ule ni msaada wa sala. Kama nilivyosema, nimeenda kuchota kwenye mahubiri ya Mtakatifu John wa Damasco, anasema tunapoenda kusali tumeshiba. Kwa mfano, umekula pilau, umekula kitimoto, ukanywa na vinywaji, halafu unajaribu kushika rozari yako, unaanza kusali kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanuni ya imani na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, unasinzia. Oh, Salamu Maria, umejaa neema, Bwana nawe, unasinzia, unajikuta kwamba sala zinashindikana. Lakini Ukijiingiza katika kufunga na kujiingiza katika mateso kidogo, hata unaposhika rozari yako, mtazamaji wangu, kusali, unaona kwamba sala inaanza, sala inaingia, sala inaleta faraja. Ndio maana Mtakatifu Petro Chrysologus anasema ibada inakuwa, ibada inaongezeka zaidi. Unapokuwa umejikatalia hata vitu fulani unavyopenda, wengine unapenda kuangalia mpira, AFCON, Simba na Yanga, ukajinyima tu ukajikatalia, lakini katika kujikatalia kwako ukaenda kwenye pango la Mama Bikira Maria ukaanza kusali, ukaenda labda kwenye kikanisa cha kuabudu Ekaristi, hali pale umejinyima labda breakfast yako, au vile vile umejinyima, inapiga hodi kwa Mungu.
Sala ima.
Lakini kufunga kunaanza kumlilia Mungu. Kufunga ni kama kumwambia Mungu kwamba Mungu wangu, na mimi nimekuwa maskini sasa. Kuna watu wanaolala njaa, na mimi leo Mungu wangu nimekubali kulala njaa. Kuna watu hawana vinywaji, na mimi leo Mungu wangu nimekubali kukaa bila vinywaji. Kuna watu hawana mahali pa kulala, kuna watu wanafanya mafungo. Kwa mfano baadhi ya hawa watawa nilikuwa nakueleza mtazamaji wangu, wale watawa wa karne ya kwanza, kina Mtakatifu Bazili, kina Yohane Krisostomo, lakini nimetajia kina Mtakatifu Antoni, kina Mtakatifu Pachomius, walikuwa wakati fulani wanaendesha mafungo yao kwa njia ya kulala tu hata kwenye jiwe, wengine wanalala kwenye kokoto. Utakumbuka Mtakatifu Terezia wa Yesu, mojawapo ya masimulizi yake, Mtakatifu Terezia wa Yesu katika jitihada yake ya kuzishinda tamaa mbaya, katika jitihada yake ya kuishi maisha ya utakatifu, siku moja alisikia mateso na mwili unamhangaisha katika tamaa. Aliondoka nje, kulikuwa kuna maua yenye miiba kama maua yanayopanda siku hizi wanaita maua ya Yesu. Akavua nguo zake akaenda kujigaragaza juu ya miiba ile, akajigaragaza juu ya miiba, akateseka pamoja na Yesu, akateseka pamoja na Yesu. Alafu baadaye akanyanyuka akarudi ndani, akaenda kumwambia, Yesu wangu, hivi ndivyo, naomba ulinganishe mwili wangu na mateso yako ili nami niweze kukufuata. Mtazamaji wangu, sala inapiga hodi kwa Mungu. Kufunga kuna muinulia sauti Mungu. Kufunga kuna mlilia Mungu. Halafu linakuja jambo la tatu linaitwa ni matendo ya huruma. Anasema Mtakatifu Petro Chrysologus, tukisali tu sala zetu zinakuwa kavu. Inabidi zilowanishwe na mfungo, zilowanishwe na kujikatalia, zilowanishwe na kujinyima. Mungu anatega sikio zaidi. Na nimefafanua kule kufunga ni kumwambia, Mungu wangu, hata mimi ni muhitaji sasa, hata mimi sina sasa hivi. Unaposhinda asubuhi hujala katika kipindi cha Kwaresma, unamwambia Mungu, ninaungana na mamia ya watoto yatima wasio na chakula, ninaungana na mamia ya watoto wa mtaani wasio na mahali pa kulala, na mimi nisikilize Mungu wangu, uniondolee vilema vyangu, uniondolee udhaifu wangu, uniondolee mapungufu yangu. Mtazamaji wangu, anafafanua Mtakatifu Petro Chrysologus kwamba tunda la tatu la ambalo linatakiwa katika kipindi cha Kwaresma ni matendo ya huruma. Tunaposali na kufunga, sala hizo lazima zikamilishwe na matendo ya huruma. Ni kama kusema kwamba mimi tumekabidhiwa, labda mkiwa watoto shuleni mnakabidhiwa kulima matuta ya size moja, lakini kila watoto mnakabidhiwa matuta mawili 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 mawili. Yupo mwingine ni dhaifu, hawezi akalima akafikisha hata nusu ya tuta. Mwingine anafika labda robo. Lakini mimi nimejaliwa na Mungu, ninapiga mbio, ninamaliza tuta la kwanza, nikimaliza nakuja kuanza kumsaidia huyu mwingine ambaye anachechemea, tunalima naye, wote tunamaliza naye. Kujikatalia kwangu lazima kuzae faida ya kumnufaisha mwingine. Ninapojinyima chakula, ni lazima yale matunda ya kufunga twende tukasaidie wahitaji, tukasaidie watoto yatima, tukasaidie wazee, tukasaidie wagonjwa, tukasaidie ndugu zetu walio katika shida na mahangaiko mbalimbali. Tunapojinyima fursa mbalimbali za kimaisha, ni lazima tuchukue yale mapato yake, mapato ya mafungo yetu yaende yakatuzalie matendo ya huruma. Mtazamaji wangu, kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha muhimu sana, sio tu kwa sisi Wakristo Katoliki, sio tu hata kwa Wakristo wengine, bali kwa wanadamu wote. Wanadamu wote wanahitaji kuwa na kipindi fulani cha kujitenga na haya malimwengu. Kwa miaka yote mwanadamu anahitaji kuwa na kipindi cha kumrudia Mungu kwa karibu zaidi.
Kuachana na maisha ya kawaida, kuachana na mambo ya kujifurahisha, mambo binafsi, na kuweza kujikabidhi zaidi kwa Mungu. Mtazamaji wangu, nikualike tuendelee kuyashika haya mafiga matatu ya kipindi cha Kwaresma. Figa la kwanza likiwa ni sala, figa la pili likiwa ni kufunga, figa la tatu likiwa ni kufanya matendo ya huruma. Haya yote yatusaidie sisi katika kujenga utakatifu. Katika fundisho lake Mtakatifu Petro Chrysologus amesema lile tunda la tatu la kutenda matendo ya huruma kazi yake ni kunisaidia mimi na kukusaidia wewe kujenga fadhila, kukomaza fadhila. Fadhila ni nini? Fadhila ni maelekeo ya utakatifu. Fadhila ni kuinuka kwa mwanadamu kutoka katika maisha ambayo anayataja mtakatifu, anamtaja labda ni mtakatifu, lakini kanisa halijamtaja kama mtakatifu, lakini mimi nimekosea nikasema mtakatifu. Yametajwa na mwanafalsafa Aristotle, ambaye Aristotle alisema kwamba mwanadamu katika hali ya asili anaishi maisha ya kimwili, anatawaliwa na mambo ya kimwili yanaitwa basic instincts. Lakini mwanadamu anatakiwa anyanyuke kutoka katika ile hali ya asili, kama mnyama yoyote anavyoishi. Simba akisikia njaa ni kulalua swala, sijui ng'ombe ni kula majani, fisi anakula chochote, hata ikiwemo mifupa, hata chochote kilichooza. Hayo ni maisha ya asili, maisha ya kuitikia kichocheo kama kinavyokupeleka. Mwanadamu anatakiwa kuishi hivyo. Mwanadamu anatakiwa kujitawala. Sisi wanadamu tunatakiwa kujitawala. Sisi wanadamu tunatakiwa kuwa na fadhila ambazo zile fadhila zimetajwa, fadhila tatu za kimungu. Fadhila tatu za kimungu. Fadhila ya kwanza ni imani, kuwa na imani. Kuwa na imani maana yake nini? Ni kutambua kwamba yupo Muumba. Mimi mwanadamu kiumbe sijaja duniani kwa kujileta mwenyewe, yupo aliyenileta, nikazaliwa na wazazi, huyo ndio amekusudia niwepo hapa duniani, tena huyo anaendelea kuniangalia na kunisimamia. Ninapaswa nikiri yupo, kukiri kile kitendo cha kukiri yupo muumba wangu, kukiri kwamba yupo aliyenileta duniani. Hiyo ni imani. Ndio maana nimesema hii haifungwi kwa Mkatoliki peke yake, haifungwi kwa Mkristo peke yake, inakulenga mtazamaji wangu kwamba hii hapa inamgusa mwanadamu yeyote yule. Hailengi Mkristo peke yake, hailengi Mkatoliki peke yake. Kwa kutumia tu busara ya kawaida, sisi wanadamu wote, Waislamu, Wakristo, tunavuta pumzi. Hii hewa inatoka wapi? Inatoka wapi hii pumzi tunayovuta? Tunapewa na Mwenyezi. Mwenyezi anatupatia hii pumzi. Ukiangalia wale wataalamu wanasayansi wanapojaribu kumsaidia mgonjwa aliyeshindwa kuivuta hii pumzi kwa njia ya kawaida, wameweka mitambo ya oksijeni na nini, lakini kwanza ni gharama. Halafu pia mwisho wa siku haifanyi kazi kama ambavyo Mungu anagawa. Kwa hiyo Mungu yupo ndio anatulinda. Kwa hiyo ni fadhila ya imani. Fadhila ya imani ni kutambua kwamba mimi mwanadamu sijaja hapa duniani peke yangu, nimeletwa na Mwenyezi. Hiyo ni fadhila ya imani. Fadhila ya pili kati ya fadhila kuu ni fadhila ya matumaini. Katika sala yetu ya matumaini katika kanisa tunasema, Mungu wangu, ninatumaini kwako, nitapewa tena kwa njia ya Yesu Kristo neema zako za hapa duniani, ikiwemo neema ya kuishi kama tunavyoishi hivi, neema ya kula na kushiba, neema ya kuwa na marafiki, neema ya kuwa na wazazi, neema ya kusoma shule, neema ya biashara, neema ya kuwa na duka na kadhalika. Neema mbalimbali za hapa duniani. Wale wenye ndoa, neema ya kupata mke mzuri, neema ya kupata mume mzuri na kadhalika. Hizo zote ni neema zako hapa duniani. Halafu sala ya matumaini imesema na utukufu mbinguni. Baada ya kumtumainia Mungu hapa duniani, tunatumainia pia utukufu mbinguni. Ndiyo maisha ya heri, ya furaha ya milele yasiyo na mwisho. Hiyo ni fadhila ya pili, fadhila ya matumaini. Fadhila ya tatu kati ya fadhila kuu za kimungu ni fadhila ya mapendo. Mapendo si kitu kingine ila ni sisi wanadamu kufanana na muumba wetu. Mungu wetu amejaa mapendo. Mungu wetu anawapenda hata wale wanaoitwa maadui. Na sisi wanadamu tunatakiwa kwanza tupendane. Tuishi katika maisha ya kuthaminiana, kumthamini mwanadamu mwenzangu, kumuona kwamba ni kitu cha thamani. Kuto kumtakia maovu. Kumpenda mtu ni kuto kumtakia mabaya ya aina yoyote, kuwa na mapendo. Na hizo ndizo fadhila za kwanza ambazo kipindi cha Kwaresima nikifanya bidii ya kusali vizuri, nikafanya bidii ya kufunga, nikafanya bidii ya kutenda matendo mema, matendo ya huruma kwa wahitaji, ninakomaa kifadhila. Halafu kundi la pili la fadhila ambazo zimetajwa na huyo mwanafalsafa Aristotle, nimesema labda mtakatifu, hatuwezi kujua, kanisa halijagundua. Anasema zipo fadhila kuu nne ambazo kila mwanadamu anapaswa kuwa nazo. Fadhila ya kwanza ni fadhila ya haki. Kila mwanadamu tunapaswa kutenda haki, kumtendea Mungu haki, kujitendea sisi wenyewe haki, kuwatendea haki wanadamu wenzetu, kuwatendea haki hata wanyama. Papa Francis ameandika waraka unaoitwa Laudato Si. Laudato Si ni encyclica ya kipapa, ni barua ya kipapa ambayo inaelezea kwamba Sisi tujifunze kuthamini huu ulimwengu ambao tumekabidhiwa kuishi. Tuthamini miti, tuthamini mazingira, tuthamini vyanzo vya maji, tuthamini hewa, tusichafue na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ni fadhila ya haki. Kati ya zile fadhila kuu nne zinaitwa fadhila za uadilifu au zinaitwa fadhila za kibinadamu. Fadhila za uadilifu au za kibinadamu. Ya kwanza ni fadhila ya haki. Fadhila ya pili ni fadhila ya busara. Sisi binadamu si kama wanyama. Sisi binadamu si kama viumbe vingine, tunapasha kutenda na kuenenda kwa busara. Busara ni kuwa na maamuzi sahihi kwa kila mahali panapofaa, kuwa na maamuzi sahihi, kuwa na busara. Busara ni kuwa na fikra sahihi kwa kila mazingira ninayokutana nayo, ninaamua kwa usahihi. Fadhila ya busara. Halafu fadhila ya tatu kati ya fadhila za uadilifu inaitwa kwamba ni fadhila ya kiasi. Sisi wanadamu tunapaswa kuwa na fadhila ya kiasi. Kiasi ni kila jambo kulitenda kwa ukadiri. Inaitwa pia fadhila ya ukadiri. Hiyo nayo pia mtakatifu samahani, kila mara nataka kusema mtakatifu. Mwana falsafa Aristotle anapoifafanua fadhila ya ukadiri anasema kila jambo lifanyike kwa kiasi, kila jambo lifanyike kwa ukadiri. Kila jambo lifanyike kwa ukadiri. Na tukifanya hivyo, hiki kiasi kinatusaidia kuwa na kutakuwa na maelekeo ya utakatifu. Katika fadhila hizo za kibinadamu, fadhila ya nne ni fadhila inaitwa fadhila ya saburi au fadhila ya uvumilivu. Wanadamu tunayo mazingira magumu ya aina mbalimbali. Tuna magonjwa, tuna njaa, tuna vishawishi, tuna changamoto za aina mbalimbali. Kama tunavyosali katika njia ya msalaba kituo cha pili, tunapokuwa tunatafakari kitendo cha Yesu Bwana wetu Yesu Kristo kubeba msalaba, na sisi wa Kristo tunaposali hiyo njia ya msalaba tunamuomba Kristo aliyevumilia mateso mengi akabeba huo msalaba. Tunamwomba huyo Kristo aweze kutusaidia na sisi kuwa na hiyo fadhila ya saburi. Kumbe tunachokiomba watazamaji wangu na Wakristo wenzangu, nanyi nyote mnaonitazama katika channel hii, fadhila ya ukadiri, fadhila ya saburi ni fadhila ya uvumilivu, ni fadhila ya kuwa na ustahimilivu katika magumu, ni fadhila ya kuwa na uvumilivu katika mateso, ambapo kituo cha pili cha njia ya msalaba kinayagusia yote. Yesu wangu, mimi pia ninao msalaba wangu, jirani zangu, inawezekana jirani zangu ni mizigo, ninapasha kuwa na fadhila ya saburi, kuwa na ustahimilivu. Mwenzangu wa ndoa, wale wenye ndoa, awe mme wako awe mkeo, hapo tayari ni kigezo kinachokutaka wewe mwanandoa kuwa na fadhila ya saburi, fadhila ya ustahimilivu, fadhila ya kutokukata tamaa. Kazi zangu, hapo imetajwa hata miito yetu ya upadre, miito ya utawa. Wewe mtawa, katika mazingira yako ya kuitikia wito huo mtakatifu, sio siku zote maisha yatakuwa ni kama ambavyo watu wanategemea. Kuna siku utakutana na majaribu, kuna siku utajaribiwa, kuna siku utakutana na mambo ya kukuchukiza, lakini huo ni msalaba. Padri, utakutana na majaribu wakati fulani katika parokia, waamini ni majaribu. Wapo watu wengine wanakufanya. Wametaja pia kazi zangu. Wanadamu tunazo kazi za aina mbalimbali. Kazi nyingine zina changamoto, wengine wana kazi za kuajiriwa, wengine jeshini, wengine hotelini. Unaweza kuwa mtu mzima una miaka 50, unaamrishwa, unaitwa kama mtoto mdogo ukimbie na kadhalika. Mwalimu shuleni, unazo kazi nyingi, kusahihisha madaftari ya wanafunzi na kadhalika. Manesi na madaktari, utatakiwa umelala saa 8 usiku, utapigiwa simu, utatakiwa kukimbia kwa mgonjwa, uache kusinzia. Kazi zina majaribu mbalimbali. Yote hayo, mtazamaji wangu, kipindi hiki cha Kwaresima ni nafasi ya kuchota utajiri, kuchota utajiri tele wa kuzistawisha na kuzinenepesha roho zetu. Kipindi cha Kwaresima kinatutaka tujenge hizo fadhila ambazo nimemalizia kutaja, fadhila 4, fadhila tatu kuu za kimungu. Fadhila ya kwanza ni imani. Imani maana yake ni kutambua mimi mwanadamu nimeumbwa na Mungu na Mungu yuko ananisimamia. Fadhila ya matumaini, kutumainia ni kule kutegemea, ni kule kutegemea kwamba Mungu yupo, Mungu daima hata niacha, Mungu hatimaye atanisaidia tu. Kutumaini kwa lugha nyingine rahisi, kutumaini ni kuto kukata tamaa. Kutumaini ni kuto kukata tamaa. Fadhila ya mapendo ni kuwa na tabia ya kimungu. Kupenda ni kuwa na tabia ya kimungu. Ni kuwajali watu, ni kujali hata mazingira.
Kupenda ni kumpenda Mungu na kumpatia nafasi ya kwanza. Halafu ndipo nikaibua fadhila nne za uadilifu, ambao fadhila ya kwanza ni haki, ni kutenda yaliyo sawa, kuwatendea wanadamu yaliyo sawa, kujiepusha na uonevu, kujiepusha na unyanyasaji, kujiepusha na namna yoyote ya kumfanyia vibaya mwanadamu, lakini si tu mwanadamu, hata mazingira, hata wanyama, hata chochote kile, hata hali ya hewa. Halafu hiyo ni fadhila ya kwanza ya haki. Halafu fadhila ya pili ni fadhila ya ustahimilivu. Fadhila ya tatu ni ya kiasi. Fadhila ya nne ni ya busara. Mtazamaji wangu, kipindi cha Kwaresma kinatuita mimi na wewe tuweze kutembea katika safari hii ya kuongoka na kumrudia Mungu, kuyakimbia maisha yanayotuvuta katika malimwengu. Kwa njia ya kusali turudi karibu na Mungu. Kwa njia ya kufunga tuweze kujitahidi kutafuta vitu mbalimbali ambavyo vinatuzonga na vinazizonga roho zetu zitumrudie Mungu. Halafu kwa njia ya kutenda matendo ya huruma, huruma ianzie kwenye maeneo tulipo, kwenye familia zetu, kwenye wahitaji. Huruma ianzie kwa binadamu wenzetu, wanajumuiya wenzetu, wanaparokia wenzetu, wakati fulani hata kwa kujitolea tu kufanya kazi nyingi za kuwasaidia wenzako na kadhalika. Mtazamaji wangu, tukiyafanya vizuri hayo katika kipindi hiki cha Kwaresma yatatusaidia sisi kuwa tumeongeza kitu fulani kwa mwaka huu. Na hivyo basi tunapoendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Kwaresma kwa mwaka huu, tukiendelea pia kungojea kwa ajili ya Kwaresma nyingine zitakazokuja, tuendelee kuitumia vizuri hii Kwaresma ya sasa hivi kwa kuyatenda hayo yote vema, lakini mwisho wa siku tuendelee kujiandaa vizuri katika kipindi hiki cha Kwaresma ambacho mwisho wake kituletee utakatifu na kutufanya sisi, mimi na wewe, tukisha vuka salama katika majaribu na changamoto za aina mbalimbali za ulimwengu huu unaopita. Siku moja tukutane nyumbani kwa Baba, mahali ambapo machozi yote hufutwa. Na kwa kufanya hivyo tutamuona na kumsifu Mungu, kufurahi naye milele yote, na tutamsifu bila mwisho. Ninayekuletea kipindi hiki mtazamaji wangu, ulikuwa na mimi Padre Salvatory Magangila wa Jimbo Katoliki la Geita na mkurugenzi wa habari wa idara ya mawasiliano ya jimbo. Na kusihi tuendelee kukutana katika vipindi vinginevyo vinavyopatikana katika channel hii. Tumsifu Yesu Kristo. Bye bye.
Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi, na walinzi wangojavyo asubuhi. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Ee Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, sauti yangu usikie, masikio yako yasikie dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama?
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.